Nyama Simba mechi ya Jumapili rasmi kuwakosa mashabiki wake. Kafu yaipa pigo Simba. Kafu yaifanyia ubaya ubwela Simba. Kwenye hili unazungumziaje? Simba imepigwa na faini milioni 200 na Simba akasema ya kwamba hili ni letu sote. Wakaeka namba pale ya kulipa michango. Nikasema bana Mbukuzi, kwenye hili wewe unasemaje? Kafu kwanza kuwapiga rungu Simba pasipo mashabiki, lakini pia faini, lakini pia hili ni letu sote. Simba kuwapa hili deni mashabiki wake.
Mimi nimeipenda idea ya Simba. Ili isiumie tu klabu, ili isiumie tu klabu, tuumie wote na nyinyi mshiriki kuchangia. Ili isiumie klabu, tuumie wote na muone sasa upuuzi mloufanya sio sahihi, na nyinyi mnapaswa kulipia hii faini. Kwa hiyo walichokifanya Simba, mimi na support 100% kwa sababu kama Kafu wanakataza kuingia na zile fireworks, kama Kafu wanakataza baadhi ya vitu, alafu nyinyi mashabiki mnafanya kwa makusudi mkitegemea kwamba klabu ndio italipa fedha. Binafsi wangu mimi nafikiri Simba wako sahihi kabisa kushare.
Hili ni letu sote.
Hili ni letu sote.
Mashabiki
Mashabiki wawajibike kwa sababu wao ndio chanzo cha klabu kuingia hasara. Kaka, milioni 200 ni fedha nyingi sana kwenye uendeshaji wa klabu. Si mla vizuri?
Sahihi.
Kwenye bajeti ya baadhi ya klabu hapa tuliona milioni 200 inatumika kuziweka timu kambi. Kuna baadhi ya timu zenye level ya kati zikiipata milioni 200 zinaifanyia kitu cha maana sana. Si mla vizuri? Alafu hiyo milioni 200 kwa sababu tu ya upuuzi wa mashabiki fulani, klabu inaingia hasara ya kwenda tu kulipa kiholela holela. Nafikiri Simba Sports Club kwenye hili viongozi wanahitaji pongezi ili wasikie uchungu mashabiki na waache kufanya masuala ya kijinga na wasimamie uweledi wanapoingia uwanjani. Hili ni lao wote, wanapaswa kuchangia fedha kwa ajili ya kulipa nini? Ya kuilipa ile faini. Na mimi niombe kabisa, ikiwezekana viongozi wa Simba wasitoe fedha kutoka kwenye mfuko wa klabu, hili wabaki nalo mashabiki
wamalize,
kwa sababu likishawaumiza ili unajua ukishatoa fedha yako wewe mfukoni inauma. Kwa hata kama ulifanya jambo la kipuuzi, kuna muda huwezi kulifanya tena, kwa sababu unaamini ukilifanya itakuumiza.
Sahihi.
Sio vizuri? Kwa hiyo hilo lilolifanya viongozi wa Simba kurudisha kwa mashabiki, mimi nafikiri ni jambo zuri sana, ni jambo la maana. Nafikiri kama kuna wahuni walifanya uhuni ama kama kuna mashabiki walikengeuka, sasa wana nafasi ya kubadilika. Sio vizuri eh? Mimi ni upongeze uongozi wa Simba, ulichokifanya ni sahihi zaidi na mashabiki wanapaswa kuchangia.
Mashabiki wa Simba si mara ya kwanza ikabu. Shida nini?
Sio mara ya kwanza, sometimes ni hisia. Mimi nawaelewa kwa sababu ni football. Kuna baadhi ya mashabiki wengine wanataka sifa, kuna baadhi ya mashabiki wengine wanafanya tu kwa makusudi na kukosa na kutokujua mpira unataka nini. Lakini kuna mashabiki wengine pia tunafahamiana. Binadamu tunashindwa kujidhibiti. Wapo baadhi wanaweza kujidhibiti, lakini kuna wengine wanashindwa kujidhibiti. Kuna wengine kwa sababu za kihisia wanashindwa kujidhibiti, ndio wanapelekea hiyo hali kutokea. Kwa kibinadamu na kwenye mpira wa miguu kutokea ili swala ni swala la nini? La kawaida. Ndio maana hata wenzetu pia sema tena afadhali sisi watu wanapigwa milioni 200, watu inafikia tu watu wanapigwa mpaka milioni 500. Sio vizuri? Yaani inafikia tu mpaka timu inapigwa milioni 300. Kama wenzetu wa Arabu huko Algeria, Tunisia, Misri wanapigwa sana hizi fine. Sasa kwa sababu sisi sio utamaduni wetu kupigwa hizi fine, na kwa sababu sisi sio utamaduni wetu kuendelea kuburuzwa, sio vizuri. Mimi nafikiri walichokifanya Simba Sports Club ni sahihi zaidi, ili watu kudumisha ule utamaduni wetu wa kuwa wastaarabu na kuendelea kupata sifa njema kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu CAF. Simba walishawahi kupewa mpaka tuzo ya mashabiki bora. Kwa hiyo kama walipewa tuzo ya mashabiki bora, wanapaswa kuakti kama mashabiki bora. Sio ndio vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Uongozi wa Simba umefanya jambo la maana sana kulirudisha ili kwa mashabiki hao hao ambao walishiriki kuisababishia Simba kutokuingiza mashabiki. Tukumbuke mechi ya Jumapili ni muhimu sana. Bila mashabiki Simba Sports Club kuna eneo pia kuna kitu watamisi.
Na hapo hapo mechi ya dhidi ya Gaborone Simba bila mashabiki. Kwako hii mechi unaizungumziaje, lakini pia ni pigo kiasi gani kwa Simba kuwakosa mashabiki kwenye mchezo?
Ni pigo kwa sababu wale mashabiki wanapojaa pale, mzuka unaongezeka kwa wachezaji, hamasa inakuwa ni kubwa. Sio vizuri, na ndio maana shabiki akaitwa mchezaji wa ngapi? Wa 12. Ila kutokuwepo kwa mashabiki Simba Sports Club, athari yake ni kwamba wale Gaborone United watakuja wataona hakuna shida yoyote, yani tupo kama nyumbani vile.
Na ni furaha kwa Gaborone sababu Benjamin Mkapa historia yake inafahamika, ukija
Ni furaha kaka. Kuna muda yale mavuvuzela yanavyoliaga yale, unajua zile mashabiki wa Simba wanavyoinuka, wanavyoitika. Kuna muda Simba wanakuwa slow kwenye kufanya build up, unasikia mashabiki huko wanaitika, wachezaji wanawaka. Kuna muda pale unajua wachezaji wanatakaga kuonyesha ubora, unajua CAF Champions League. Si unaelewa vizuri?
kuelewa.
Mashabiki kuna hisia fulani hivi wachezaji wanakuwa nazo kutokana na mashabiki wanavyohanikiza. Lakini kutokuwepo kwa mashabiki na hii Simba ambayo imekuwa ikicheza slow, kuna muda hawapati hiyo hamasa mashabiki, kuna muda hawapati hiyo hamasa na ndio wachezaji. Kuna namna ambavyo mimi naamini inaweza ikawatoa kwa namna moja ama nyingine. Kwangu mimi naamini ni pigo, na kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa na athari, kwa sababu Gaborone United wanaweza wakaja wakajifeel kama wako nyumbani, wakaingia na hiyo confidence, kwa sababu pale ni uwanjani, kinachoamua ni dakika 90.
Kabwe, mnyama Simba ameimarika kiasi gani? Mechi yake ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara, Simba mweusi kambani. Simba anaendelea kuimarika?
Bado nafikiri Mwalimu Fadlu Davids huko alipo anapaswa endelee kuwaomba Simba msamaha, hasa mashabiki wa Simba. Hivi nikuulize wewe Singano, Simba Misri walienda kufanya nini?
Pre-season.
Pre-season. Unajua Simba wamekamilisha pre-season.
Mwezi mmoja na
Wiki zile sita zile za pre-season Simba Sports Club wamezikamilisha. Simba vizuri. Lakini ukiangalia Simba bado ipo slow sana. Fitness level ipo chini. Simba ya msimu uliopita na msimu huu, Simba ya msimu uliopita ilikuwa ni bora zaidi kuliko Simba ya msimu huu. Yaani ukiangalia wakati Simba ya msimu huu imeongeza wachezaji wenye quality zaidi kuliko Simba ya msimu uliopita.
Kabwe yamekuwa hayo tena dakika hizi.
Ukiangalia Simba ilivyokuwa inacheza msimu uliopita na Simba ya msimu huu, Simba ya msimu huu imeongeza wachezaji wengi wenye quality na wenye ubora kuliko Simba ya msimu uliopita. Lakini Simba ya msimu uliopita ilikuwa inacheza vizuri zaidi kuliko Simba ya msimu huu. Fadlu Davids alikiongeza kitu gani? Kama kocha ukiangalia Simba Sports Club huoni iko coached well. Yaani haiko vizuri. Fitness level iko chini. Kaka, zile patterns kuna baadhi ya wachezaji unaona basi uone huo muunganiko wa timu bado ulikuwa uone. Sio vizuri? Lakini kama itoshi, wachezaji bora ambao Simba Sports Club tulitegemea msimu huu ndio wange work out, kwa mfano kama wakina Jonathan Sowah, wakina Elie Mpanzu Kibisawala, tutegemea wa show up waonyeshe huo ubora. Lakini unakuta wameanza down sana kwa sababu ya coaching ability. Fadlu Davids ameshindwa kuwatoa sehemu moja kuenda kuwapeleka sehemu nyingine. Jana angalau second half baada ya mwalimu Suleiman Matola kufanya substitution, naye alianza vibaya. Matola, wewe mechi na Fountain Gate. Fountain Gate ambao wamechoka. Unaenda kuanzishia Mzamiru Yassin na Yusuf Kagoma, wote wavunja kuni.
Kwa nini?
Kwa nini? Baadaye alipowatoa wale akaanza kulainisha kwenye eneo la kiungo, ndio kaanza kuona flow ya Simba na watu wakaanza kumuona Jonathan Sowah akifanya zile movements zake. Ndio kaanza kuona ubora wa Soa. Yule Soa unamuona akipata huduma, Soa unayemuona mipira ikamfikia kwa wakati.
Kaka, hakuna mshambuliaji ambaye anaweza akagusa uwezo wa Jonathan Sowah. Kwanza Jonathan Sowah ninachomkubali ana hiyo attitude, yani anajiamini, overconfidence.
Yeye kama yeye.
Yeye kama yeye anajiamini, anajua ni mtu ambaye anatamani afanye zaidi.
Ila kwenye mechi ya Jumapili mnyama Simba na asilimia kiasi gani?
Ana asilimia nyingi za kuweza kutoboa kwenda kwenye hatua inayofuata. Sio vizuri in terms of quality, ile home advantage, yes, inawezekana mashabiki wakawa hawapo kwenye uwanja, lakini ile home advantage aliyokuwa nayo. Lakini pili, hamasa. Unajua mashindano ya CAF Champions League na Simba Sports Club ni kama vile uji na mgonjwa.
Kabwe mashindano
ya CAF Champions League na Simba Sports Club ni kama vile uji na mgonjwa. Yaani kuna ile self motivation huwa wanakuwa nayo wachezaji wanapoyaona yale mashindano au kile kiwimbo wakisikia kile, kuna namna ambavyo adrenaline huwa inapanda, yani watu wanapanda mzuka kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. So binafsi kwangu mimi nikiangalia Simba Sports Club kuelekea mechi ya Jumapili, sioni wapi Gaborone United anaweza akatokea.
Tumalize. Morris Abraham, kijana mdogo ambaye anaonyesha uwezo mkubwa kabisa ndani ya Msimbazi. Kumekuwa na maswali mengi, kwa nini kocha ni kuto kuamini vijana ama kuto kuamini wazawa? Charles Semfuko hatumuoni, lakini Morris tunamuona kwa kipindi kidogo sana ama kwa dakika chache sana, lakini akiingia anaonyesha kitu. Kwako una neno lipi?
Ni kukosea adabu mpira, na sijui kwa nini, sijui yani kweli makocha mimi naheshimu taaluma za makocha. Naheshimu wameenda kweli shule, wamesoma, inawezekana wametuzidi kwenye elimu ya ukocha na nini, lakini hata tu kwa akili ya kawaida, kaka mkubwa, tuongee ukweli, ndugu yangu Singano. Naomba niongee kwa upole sana. Hivi kweli mimi namheshimu sana Mzamiru Yassin. Kweli kweli Simba Sports Club ni wa kumweka Semfuko Chazi benchi?
Kweli
Simba Sports Club ni wa kumweka Semfuko Chazi benchi, kutokumpa nafasi kijana mbichi bado mdogo, na kuanza na Mzamiru Yassin. Yes, Mzamiru Yassin ni legend, ni mchezaji mzuri, lakini ulienda kumsajili Semfuko Chazi kama hot cake kwenye kikosi cha Coastal Union, na ukimpa nafasi bwana mdogo anaonekana kuweza. Kwa nini msiwape nafasi? Lakini kama haitoshi, Morris Abraham alichokifanya Simba Day, kila mtu alibaki he, huyu ni Morris Abraham au ni Luis Jose Miquissone?
Huyu
Ni Morris Abraham au ni Luis Jose Miquissone? Kwa sababu ukimwangalia umbo la Morris Abraham na Luis Jose Miquissone yanataka kufanana, hata style ya uchezaji wake. Bwana mdogo ana tani hapa, uwezo mkubwa wa kufanya dribbling, akili ya kupiga pasi, ana uwezo wa kuchezesha timu. Sasa unajiuliza, Udo kwa nini hapati nafasi? Sio vizuri. Ukiniambia mimi kwenye ile progression, kwenye lile eneo la progression, kwenye lile eneo la creativity kwa upande wa Simba Sports Club, yule bwana mdogo anapaswa kuanza kwenye ile timu. Mimi naamini hivyo, kwa sababu Kibu Dennis ameshindwa kuwa productive kwenye eneo la ushambuliaji.
Final product imekuwa ndogo.
Hafungi. Kibu Dennis amekuwa ni msumbufu, yes, anasumbua goli wapinzani na ni mzuri off the ball, lakini Kibu Dennis wewe ni mchezaji ambao unafanya nini? Unacheza mbele, watu wanaangalia pia statistics zako. Siku hizi hawafungi tu washambuliaji, hata mawinga pia wanafunga, wamekuwa na goals nyingi. Kibu Dennis unafunga vipi? Mbona tuoni ukiwa unafunga? Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni heri kuendelea kuwapa nafasi wakina Morris Abraham. Ukimwangalia Morris Abraham anaweza kukupa hicho kitu kwa dakika karibia 45 alizocheza jana, alifika sio chini ya mara mbili kwenye box. Ni kwa sababu tu hapa katikati amekaa nje, confidence yake imefanya nini? Imeshuka. Kuna nafasi alipata kama mbili hivi akazikosa. Unaona kabisa huyu mtu anakosa hizi nafasi kwa ajili ya confidence, lakini kadiri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda, alivyokuwa anaendelea kucheza, ulikuwa unaona kabisa yani kuna kitu anakionyesha. So binafsi kwangu mimi, kuanzia viongozi wa Simba mpaka kocha Suleiman Matola ambaye anawafahamu Hawa vijana wazao. Ana nafasi ya kuendelea kuwapa nafasi hawa vijana. Wana uwezo mkubwa sana hawa vijana. Mimi naamini kabisa Morris Abraham sio mchezaji wa kukaa benchi Simba. Mimi naamini kabisa Semfuko Charles sio mchezaji wa kukaa benchi Simba. Mwingine ambaye ameonyesha potential na uwezo mkubwa sana, na naamini jana mwalimu Hemed Morocco ambaye ataisimamia Simba Sports Club kwenye mechi ya Gaborone United amemuona ni Wilson Nangu. Kaka Wilson Nangu dakika alizopewa tu kwenye kikosi cha Simba Sports Club kama mzawa alimfunika Chamou Karaboue aliyokuwepo karibia dakika zote zile 45 za kwanza.
Kabwe, tuweke nukta kwa leo, tutakuja kuyazungumza mengi sana ya kimichezo, namna ambavyo mechi ya Simba dhidi ya Gaborone.
Nashukuru sana ndugu yangu.